Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtumishi wa Mungu tena ambaye tunaendelea na somo letu lililopita lililokuwa linasema kufunguliwa kwa mwanapunda, na tuliona mwanapunda aliyekuwa amefungwa, na tukanasema Yesu alituma wanafunzi ili waende kumfungua, na walipokuwa wanamfungua watu wakawauliza, mnampeleka wapi? Na wao wakajibu kama Yesu alivyokuwa amewaambia kwamba Bwana ana haja naye. Tukaona yule mwanapunda ni kama ni punda ambaye alikosa soko, alikuwa na thamani, na ndio maana hata maswali yao hayakuwa na nguvu sana. Sasa leo nataka tuendelee kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 na ule mstari wa kwanza tutasoma na kuendelea. Anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo wachafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari wa 5, na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa 6, na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Mstari wa 7, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe ewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa 8, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Mstari wa 9, akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Utaona huyu mwanapunda, Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na mtu mmoja alikuwa anakaa makaburini na hakuna mtu aliyekuwa ana uwezo wa kumfunga kwa sababu alikuwa amefungwa. Yaani alikuwa hana uwezo, hakuna mtu aliyeweza kumfunga kwa sababu alikuwa amefungwa. Yaani amefungwa alafu unamuongezea tena kifungo. Kwa hiyo kila aliyekuwa anaenda kumfunga kwa kamba na kwa minyororo alikuwa anakata. Kwa nini alikuwa anaikata? Kwa sababu alikuwa amefungwa na makao yake alikuwa mlimani na makaburini. Kwa hiyo mtu aliyefungwa, na huyu alikuwa amefungwa, sio alikuwa amefungwa kwa namna ya kibinadamu, alikuwa amefungwa na nguvu za giza, alikuwa amefungwa na mapepo wabaya, alikuwa amefungwa na mashetani. Na ndio maana kila aliyekuwa anamwendea amfungue, amfunge ili aweze kumshika na kuweza kumsaidia, alikuwa anashindwa kwa sababu ya ile nguvu iliyokuwa ndani yake ya kifungo. Kwa hiyo utaona kumbe mtu yoyote yule pia mwenye nguvu ya kifungo ana uwezo, ana nguvu pia ya kuweza kushinda vitu ambavyo vitu vingine. Tunaendelea kusoma, anasema mstari wa 10, akamsihi sana. Mstari wa akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wachafu wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia watu. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka, wakaingia gengeni baharini, wapatao 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka waione lililotokea. Biblia inasema Yesu alipokuwa anashuka kwenye chombo aingie kwenye ile eneo, alipomwona huyu mtu, mapepo, yani vile vifungo ambavyo ndo wanasema vilikuwa vifungo, moja kwa moja vikatoka, ambayo yalikuwa ni mapepo, yakamfuata Yesu yakamwambia, tuna nini nao ewe mwana wa Mungu? Kwa nini utujie kabla ya wakati wetu? Turuhusu basi tuende kwa wale nguruwe. Maandiko yanasema wale nguruwe walikuwa 2000, naye Yesu akamwambia nendeni kwa wale nguruwe, na matokeo yake yule mtu akafunguliwa. Lakini ninapoendelea kusoma mstari wa 18 anasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu. Mstari wa 19 alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. 20 Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Unaona, huyu mtu aliyekuwa anakaa makaburini, ambaye alikuwa akitafutwa namna ya kufunguliwa lakini asiwezi. Kila aliyekuwa anaenda kumfunga minyororo kwa kamba asiwezi. Maisha yake yalikuwa makaburini, mlimani, makaburini, milimani. Manake mpaka Biblia inasema hakuna mtu aliyeweza kumfunga kwa kamba, kwa minyororo. Walipojaribu, manake ikafika wakati wakachoka, ikafika wakati wakakata tamaa, ikafika wakati wakaachana naye. Kwa hiyo baada ya kuachana naye, maisha yake yalikuwa makaburini, na hakuna mtu si ajabu tena aliyemthamini, na hakuna mtu tena si ajabu aliyemjua. Hata ndugu zake inawezekana walifika wakati wakamwacha kama alivyo. Haina tofauti na yule mwanapunda aliyekuwa amefungwa kwenye kile kijiji. Maandiko yanasema nini? Yesu alipopita baada ya kumfungua, Yesu akamwambia, nenda kawaeleze mambo watu wa kwenu, mambo ya ambayo Mungu amekutendea. Maandiko yanasema alipoenda kuwahubiria watu, watu wote wakabaki wakashangaa. Manake kile chombo ambacho kilikataliwa, kile chombo kisichokuwa na thamani, leo kimekuwa chombo cha thamani kwenye masikio na kwenye macho ya watu. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi, au ndivyo Yesu anavyotenda kazi. Kazi yake ni kuvitumia vyombo vilivyodharaulika. Huyu mtu alionekana ana mapepo na alikuwa ni kichaa, mgonjwa wa akili. Maanake alitupiwa mapepo ya ukichaa. Alikuwa anakaa makaburini na alikuwa anakaa milimani. Ndio maisha yake. Kiasi kwamba hata ule usamani wake yeye ulipotea, hata ile nguvu yake yeye ilipotea, hata yeye kuonekana tena baadaye, hata faida kwa wanadamu ilipotea. Lakini Yesu alipokuja aliirudisha ile faida ya huyu mtu katikati ya wanadamu. Aliurudisha ule usamani wa huyu mtu katikati ya wanadamu. Unaona kazi ya Yesu, kazi yake ni kuvitafuta vitu ambavyo vimekosa usamani, vimekosa faida katikati ya watu na kurudisha faida. Na ndio maana somo lililopita nilikwambia umeonekana sio wa thamani, hauna faida. Yaani kuna wakati unafika wakati ukiongea unaonekana kama vile hauna akili, na watu wanakuambia huna akili wewe, unachokiongea ni nini? Ukiona mtu anakuambia hivyo, maana yake kuna kitu ambacho kimepungua ndani yako, hata kama una akili zako timamu. Maana yake hauna uthamani kwake. Mtu mwenye uthamani kwake hawezi kukwambia una akili, hawezi kukwambia mjinga, hawezi kukwambia upumbavu, ila kwa sababu wewe sio wa thamani juu ya maisha ya mtu. Na ndio maana umefika wakati umezalaulika, umefika wakati una thamani, huna kibali, hakuna kitu unachoongea watu wakasikiliza. Ni sawasawa na huyu mtu kwamba hakuna kitu ambacho angeongea watu wamesikiliza, kwa sababu maisha yake ni ya makaburini. Unaalikwa wapi?
Unapelekwa wapi? Hata ukienda mahali unakuwa kama kichaa. Ukiingia hotelini unaingia unaonekana kama kichaa. Ukienda kanisani unaonekana kama kichaa. Popote unaenda ofisi ya mtu unaonekana kama kichaa. Popote unapokwenda unaonekana kama kichaa. Nani atakupa usamani? Biblia inasema mstari wa 20, akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea? Watu wote wakashangaa. Yule mtu tuliokuwa tunamuona kichaa, tuliokuwa tunamuona mgonjwa wa akili, tuliokuwa tunamuona mento, leo anatuhubiria sisi tuliokuwa watu na akili zetu. Ni jambo la kushangaza. Ndivyo ambavyo Kristo anavyotutendea watu tuliodharaulika, watu tuliokosa nguvu, watu tuliokosa thamani. Yeye kazi yake ni kutia nguvu na kuwainua walio wanyonge. Nataka nikwambie hivi, huna muda wa kujikatia na wala usijikatie tamaa, wala usijijutie. Ukiwa ndani ya Kristo, Kristo atakufungua, atakuondolea hiyo dharau, atakuondolea ile hali ya kukata tamaa, atakuondolea hali ya majuto, atakurudishia usamani wako na maisha yako yatakuwa tena mapya. Kwa neno hili kuna mahali ambapo mnajiona kabisa umefungwa, kama huyu mtu alivyokuwa amefungwa. Na wakati mwingine huenda ukawa umefungwa kwenye magonjwa, unaweza ukawa umefungwa kwenye taabu, unaweza ukawa umefungwa kwenye shida fulani. Leo nimekuja na neno la kukufungua tu. Wakati mwingine umefungwa kwenye eneo la utumishi, umefungwa kwenye eneo la ibada, unapita kwenye vita kali. Nataka tu mimi na wewe asubuhi ya leo tuisemeshe kwenye majira haya, tusemeshe kwenye kipindi hiki ambacho kipo mbele yetu, tukisemeshe na tukusemeshe, tukisemeshe, tuisemeshe siku yako ya leo, ili Mungu apate kuifungua. Kuna mambo yamefungwa mbele yako na wewe mwenyewe kabisa unajiona hauko sawa, hata nyumba yako unayokaa unaona haiko sawa. Nataka tuifungue, nataka tuombe, nitumie muda huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba nguvu yako Mungu itembee ndani yake. Ninamfungua huyu mtu, ninamfungua huyu dada, ninamfungua huyu kaka. Ninapoongea hapa ninaona kuna kaka ambaye amefilisika katika mali zake zote. Alikuwa na mali nyingi lakini amefilisika. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila roho ya kufilisika ndani yako ikuachie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho inayofilisi biashara, uchumi wako ikuachie kwa jina la Yesu. Ninaona kabisa umefilisika. Ulikuwa mtu wa biashara kubwa, ulikuwa mtu wa kuanzisha vitu vikawa, lakini umefilisika na umefika wakati kila unachokianza hakikui bali kinakufa. Kwa jina la Yesu, roho ya mapoza itoke kwako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila kifungo ulichofungiwa kikuachie kwa jina la Yesu. Ninatuma nguvu za Mungu. Wewe mgonjwa, una mtu ambaye unayeuguza, anaugua, anaumwa, kwa jina la Yesu, kwa imani lipeleke hili neno kwa huyo mgonjwa. Ninamfungua katika kila magonjwa kwa jina la Yesu. Ninamtoa kwenye makaburi ambayo amelazwa, ambayo amefungwa, kwa jina la Yesu. Huyo mtu aamke akiwa yuko hospitalini, akiwa yuko nyumbani, akiwa yupo kitandani, aamke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukachome kila vifungo vya mapepo ambavyo vimemfunga, vikachome kila madhabahu za giza ambazo zimemkamata. Ewe mauti, toka ndani yake. Magonjwa yaliyomfunika, amelala kwenye kitanda cha mauti kana kwamba amekufa, na funua hayo mashuka, toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia moto juu yake, toka kwa damu ya Yesu. Yuko dada amekata tamaa, ameachwa, ametelekezwa kwenye mahusiano, kwa jina la Yesu Kristo, toka unayeharibu mahusiano yake, unayevuruga mahusiano yake, kwa jina la Yesu Kristo, unayevuruga mahusiano ya huyo kaka, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Yuko mtu ametengwa na ndugu zake na marafiki zake, yuko mtu amefukuzwa kazini, kwa jina la Yesu Kristo, toka kuanzia sasa. Kila roho inayekufukuzisha kazi, inayekutenga na watu, hauna nafasi kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nawaweka wote hawa mikononi mwako nilioombea.
Ninaamini neema yako ya uponyaji ya kufunguliwa itakuwa imeshawafikia katika jina la Yesu. Ninaamini wote wako katika hali ya uzima. Baraka zako Mungu zikawe juu yako kuanzia sasa, ukawatendee mema. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Nchango wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu. Namba yangu ya simu ukitaka kunipata 0712 40 13 83. Narudia tena 0712 40 13 83. Kwa mawasiliano zaidi mengine tena, namba nyingine tena 07 46 45 70 20. Narudia tena 07 45 46 70 20. Ni mimi mtumishi wa Mungu, naomba usikose kunipigia simu kwa msaada wa maombi na maombezi, kwa ushauri. Kituo chetu cha huduma, kanisa letu liko Kimara Bonyokwa, unatokea Mbezi, shuka Kimara mwisho, kuna bajaji zitakuelekeza pale, waambie nashuka darajani. Unatokea Kimara, shuka Kimara mwisho, stendi ya mwendokasi, vuka daraja, njoo mpaka stendi zinazoelekea Bonyokwa, waambie nashuka darajani. Ukifika hapo nipigie simu, au upo mahali popote mkoa wote nipigie simu. Hata ukihitaji nikufikie, nina uwezo wa kukufikia mahali ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo, na ukabarikiwe na siku yako ikaanze upya tena kwa damu ya Yesu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.